Iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mama.
Shirika la Nyumba la Taifa, kwa wewe ambaye ufahamu, ni mojawapo kati ya mashirika na taasisi za umma zilizoko chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Februari mosi mwaka huu 2023, Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Mchechu aliutaarifu umma wa Tanzania juu ya mafanikio lukuki yaliyofikiwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika kipindi cha mwaka 2021-2022. Mafanikio aliyoyaorodhesha mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa mbele ya wanahabari hiyo Februari mosi mwaka 2023 ni pamoja na mapato ya shirika hilo kuongezeka kutoka shilingi bilioni 144.42 2021 hadi kufikia bilioni 257.47 2022. Aidha, mtaji wa shirika hilo umeongezeka kutoka shilingi trilioni 2.9 hadi kufikia shilingi trilioni 3.4. Ubunifu, sera nzuri, ushirikiano na sekta binafsi umechangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ya shirika hilo. Aidha, miradi ya Morocco Square, Medeli na Samia Housing Scheme inaenda kulipaisha shirika hilo. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025 ni miongoni mwa mambo ambayo yanakwenda kuliweka vizuri shirika hilo kongwe la nyumba hapa nchini. Lakini nyuma ya mafanikio hayo yupo nani? Nyuma ya mafanikio hayo yupo mama mlezi, waziri mwenye dhamana ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, si mwingine huyo ni Daktari Angelina Mabula, mbunge. Na hapa nikupe moja kati ya mambo anayoliambia Shirika la Nyumba la Taifa katika utekelezaji wake.
Sera ya ubia ikatumike pia katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na sio kwenye majengo ya biashara tu. Tunajua katika majengo ya biashara kwa sababu kuna uzalishaji unaoendelea kule na faida ya kugawana, lakini kuna hizi nyumba pia. Je, hakuna wawekezaji wa ndani ambao tunaweza tukafanya nao kazi katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba nyingi zaidi za gharama nafuu kwa watu wetu wa kawaida? Tunayo maeneo mengi, tusijikite katika mkoa mmoja tu. Kwa tufungue milango kwa wawekezaji wengine na kuweza kuona waangalie pia zile fursa ambazo tuko nazo kwa ajili ya Mtanzania wa kawaida tu, na tusiangalie wale wafanyabiashara peke yake. Na niombe pia, kwa sababu milango ya uwekezaji imefunguliwa, tutoe fursa zaidi kwa makampuni ya ndani na nje ya nchi yanayojihusisha na uendelezaji wa milki ili kuingia nayo katika biashara ya kuweza kufanya kazi hiyo na kuweza kuifanya hiyo kwa kasi. Mkahakikishe mnasimamia ipasavyo swala la ubunifu, hususan katika matumizi ya teknolojia zinazowezesha ujenzi wa kasi wa haraka, kwa sababu tunategemea tu ujenzi wetu wa kawaida, lakini kuna nyumba ambayo inakuwa imeshajengwa kabla haijaenda ardhini. Je, teknolojia hiyo tunayo au tunahitaji kuimport? Tunaweza tukafanya sisi wenyewe kama Watanzania hapa ili walau tuweze kuzalisha nyumba nyingi zaidi. Kwa teknolojia hiyo kama tutaitumia pia tuangalie gharama itakuwaje na kuweza kupata thamani ya pesa halisi, kwa maana value for money, ili kuweza kumudu ushindani wa soko.
Naam, sasa nikudokeze kwa uchache kabisa miongoni mwa mafanikio aliyoyataja Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Kyando Mchechu. Mafanikio hayo kama nilivyokuambia awali, nyuma yake akiwepo waziri mwenye dhamana ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, si mwingine bali Mama Daktari Angelina Mabula, mbunge.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na waziri. Mtaji wetu umekuwa nao. Sasa mtaji unakuwa kwa namna mbili. Unakuwa kwa sababu thamani ya mali zetu zinaongezeka, lakini pia kwa sababu tunazalisha faida ndani ya shirika. Kwa hiyo mtaji umekuwa kufikia trilioni 3.4 kutoka trilioni 2.9.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee,
Mama.